Na baadhi ya mashirika ya kijamii kaunti ya Nairobi yametoa wito wa idara ya polisi kuwalinda watu walio na ulemavu dhidi ya dhulma za kijinsia. Wakizungumza baada ya matembezi ya kuadhimisha kampeni ya 16 za kupambana na dhulma za kijinsia, viongozi wa mashirika hayo walisema kwamba mara nyingi watu walio na ulemavu hawapati haki baada ya kudhulumiwa kijinsia kutokana na hali yao. Hata hivyo, maafisa wa polisi waliojitokeza kwenye matembezi hayo walihakikishia usalama wa kutosha na kuhimiza jamii hiyo kujitokeza ili kudai haki.
Gender based violence haina jinsia yeyote. Gender ni kwa sababu ni jinsia, jinsia inaweza kuwa ya kiume ama ya kike. Na niseme leo pia wanaume wanapitia gender based violence. Kwa hivyo tunapigana dhidi ya hizo vita saa hii kwa wanaume, kwa wanawake, kwa watoto na pia wale ambao ni walemavu.
Na ulemavu na pia wasichana ambao wako na ulemavu, kwa wakati mwingi wamama hawa huwa wanafinyiliwa, huwa wanabakwa wengine cha nguvu na hawana hata mtu wa kuwatetea, na pia hata wasichana hawana mtu wa kuwalinda, wengine hawajiongei. Lakini kwa wakati mwingine unapata pengine msichana amebakwa sababu hajiongei, hajui hata polisi hatujui tutaweza kuanzia wapi na tutamalizia wapi.
Kuna wengine wanapitia mambo mengi, wanapitia kupigwa, wakikuja kuripoti hapa hakuna right zao wanapata. Kama nilikuwa na jirani hapo alikuwa anapigwa na akikuja kuripoti hapa, hiyo maneno inapuuzwa juu saa ingine hajui kujiongea, hana mtu wa kumtetea. Sasa hiyo mambo inapuuziliwa tu, inaenda hivyo.
Sisi tuko open all round na solutions zile zitapatikana kwa this sort of an initiative, we are ready to implement, bora ziko actionable na ziko within the law. So as the police we support, tunawatakia.